Ah, shemeji. Kumbe upo hapa?
Nipo shemeji, nimekuja kumwona rafiki yangu mara moja. Si unajua tena sisi ndugu.
Ah, sasa mbona mmekaa nje? Si mngeingia ndani mpate hata kinywaji kidogo nini?
Ah, shemeji usijali, huko nilipotoka nimeshiba tayari.
Ah, sawa. Basi mimi ngoja niwaache.
Sawa.
Sawa.
Okay.
Mume wangu, vipi kuhusiana na ile swala yetu?
Swala lipi?
La sisi kutokea na radi jana mchana. Unahisi alihusiana na yule mtu?
Ah, siwezi kusema linahusiana na yule mtu moja kwa moja kwa sababu mimi haijawahi kunitokea. Sijawahi kuona radi wala moshi kama ulivyoniambia. Kwani nyie mlimuona yule mtu?
Hapana.
Hapana.
Sasa kama hamkumuona, hilo jambo jingine. Siwezi kujipa imani moja kwa moja kama ni yeye au la. Labda itakuwa ni mambo mengine tu. Anyway, ngoja tusikilizie siku zinavyozidi kwenda, tutajua inakuwaje. Sawa eh?
Sawa mume wangu.
Okay, hamna shida.
Shemeji, umependeza lakini.
Asante.
Wewe naye. Halafu wewe
Umeanza nini?
kumsifia mume wangu.
Ah, hata kama umesifia nisimwambie. Acha wivu.
Ah, wivu lazima.
Ah, kitu gani?
Wewe
Mm.
mume anauma wewe. Mwacha hapo.
Kuna dawa ninayo nyumbani, nilipewa kijijini kwetu. Hiyo dawa ni ya kuogea, inazuia mapepo, majini, hata wachawi wasikupate. Baadhi ya nguvu za giza zisikuone.
Du, ndugu yangu, unanifundisha uchawi?
Hapana, ile ni kinga. Ngoja nikakuletea.
Subiri. Tunaweza tukapishana. Ukimkuta shemeji yako, mpe.
Sawa.
Ama kweli nimeamini. Gogo la ziwani haliwezi geuka likawa mamba. Halo mke wangu.
Halo mume wangu.
Mambo?
Poa.
Umeshindaje?
Salama, vipi wewe?
Safi tu. Hivi Justini alikuja hapo?
Hapana, sijamuona.
Hajaja eh?
Sijamuona huku.
Okay. Poa poa.
Aya.
Vipi mwenzangu? Kwani ilikuwaje?
Kiukweli sielewi bro, hata tunazungumzia nini. Haya, nimesahau. Naomba nikumbushe.
Kwani siku hizi unavuta bangi?
Hapana.
Unakunywa pombe?
Hapana.
Sasa unasahau vipi swala ambalo wewe mwenyewe uliliahidi?
Hivi nilikuahidi nini vile?
Hii inatokana na ntu na ntu. Maana mtu mwingine badala ya kusema ntu anakuja anasema ntu. Sasa hapo umerekebisha nini? Hasira na wazimu ni ndugu mmoja. Jana si ulisema wewe una dawa za kuzuia sijui mambo ya kishirikina na nini, na ukasema unaenda kuleta.
Aha, du. Nisamehe bro. Wakati naenda kuna sehemu nilifika, nikasikia sauti za ajabu ajabu, mwanga wa radi, nikapigwa na butwa. Baada ya hapo sikuelewa kinachoendelea ni nini. Mwisho wa siku nikawa nimesahau.
Kwa hiyo wewe ndio unajifanya kielele sana wa kuwashawishi wenzio waende kwa mganga ili kunipoteza. Sasa nasema hivi, umeyatimba. Hii ndio dawa ya wanoko. Wewe ndio kielele cha kuwashawishi wenzio waende kwa mganga ili kunipoteza. Umeyatimba. Du, pole sana.
Asante.
Ujue jambo unaloniambia halitofautiani sana na lile aliloniambia mke wangu. Maana naye alisema hivyo hivyo kwamba wametokewa na radi na moshi. Na wewe unaniambia habari kama hizo zinafanana. Sasa sijui itakuwa linahusiana na yule bwana au la, nashindwa kuelewa kabisa.
Lakini usijali bro. Kama ni yule mtu nitamdhibiti. Hawezi akanishinda.
Basi sawa.
Haina shida.
Poa, poa.
Hello Shem. Vipi ndugu yangu? Shwari. Kimya sana bwana. Nimeona leo nikukumbuke. Tumeshasauliana sasa. Samahani Shem. Nilikuwa nataka tuonane. Kuna mambo tujadili kidogo. Tuweke sawa. Ah, uko mbali. Du. Basi sawa, basi tafadhali kama hutojali ukirudi tuonane basi nitafute. Ya, ni muhimu. Ah, sawa, haina shida.
Yaani ulivyonipigia simu umeniogopesha ujue.
Kuogopa lazima shoga yangu. Kuogopa lazima, maana alionikuta huko Mungu mwenyewe ndo anajua. Sijui hata naanzia wapi.
Kwani ilikuwaje?